Anasema hivi, hebu msikilize katika kitabu hiki kinaitwa Wakeze Mtume Wadogo, ukurasa wa 4. Anasema hivi, wengine aliwaoa mtume ili kuzivuta kabila zao au koo zao kubwa tukufu zisilimu, zikisilimu kama walivyosilimu wasichana wao. Inasema hivi, kwa bahati wanawe huyu alisilimu mwanzo wakuja Uislamu kwa kumfuata mumewe na kuwa muumini yeye mwenyewe. Kwa hivyo kwa ajili ya hawa wanawake ambaye Muhammad alikuwa anawasilimisha, anaoa huyu, anaoa huyu, anaoa huyu. Alikuwa anaoa hawa wanawake wengi kwa ajili ya kufanya kabila zao na koo zao ziweze kusilimu. Kwa hivyo Uislamu haukuhubiriwa kwa Injili, ama watu wakahubiriwa wakasema ya kwamba sisi tumehubiriwa Injili tukaamini Uislamu. Hapana, Mtume Muhammad alitumia ujaja jajeule, akaoa wanawake na wanawake hawa wakasababisha wengine kuwa Waislamu. Na vile vile tunapata ya kwamba alipokuwa na wafuasi wengi, basi ikaendelea dini hii ya Kiislamu kulazimisha watu lazima wasilimu, na kama hawatasilimu lazima wauawe. Hebu soma Qur'ani 4:89. Ni ya kwamba hii Qur'ani ndiyo inayofunua kile ambaye kimefichwa. Waislamu wangapi ambao wanakubali kusema hiyo? Waislamu wangapi ambao wanakubali kusema hiyo? Hakuna. Waislamu wengi ni wale ambao wamenyamaza, hawawezi wakasema hiyo kwa sababu wanajua wakisema kilichofichwa kitajulikana. Naye Yesu ametuambia kilichofichwa tukiseme, ndio nao tunasema, maana kimefichwa. Kama Waislamu wangekuwa wanasema, tungekuwa tunasema. Hata kama wangekuwa wanasema hadharani jinsi ambavyo Uislamu ulivyoanza, jinsi ambavyo Uislamu ulivyoendelea, tungekuwa sisi hatuna kazi ya kufanya. Lakini kwa sababu Waislamu wameficha Uislamu ulianzaje, Uislamu ulienezwaje, hapo sasa ndio inasema sisi tusome. Hebu soma hiyo tusikie.
Inasema hivi, wanataka makafiri wa Kiarabu,
Ndio. Ati wanataka makafiri wa Kiarabu,
lau mngelikufuru kama walivyokufuru wao,
kama mungekufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa, basi
ili muwe sawa sawa, basi msiwafanye wao marafiki
msiwafanye wao marafiki wa kuwapa siri zenu.
wa kuwapa siri zenu, mpaka wahame kwa ajili ya dini ya Mwenyezi
Lazima wahame kwa ajili ya dini.
Mungu, waje wakae Madina pamoja nanyi, na kama wakikengeuka,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Na kama wakikataa, basi wakamateni, ndiyo, na waueni.
basi wakamateni wakamateni na waueni popote mtakapowapata.
Unaona, kwa hivyo dini hii haijaweza kuhubiriwa kwa hoja, haijaweza kukuja ikasimamishwa hoja watu wakawa Waislamu, bali watu wanalazimishwa, wanaambiwa kama hawatasilimu, wakikegeuka wakamateni na muwaue mahali muwapatapo. Kwa hivyo hii sio dini ya Mungu, hii ni dini ya Muhammadi aliyepanga mikakati maalum, ni vipi watu watakavyosilimu, ni vipi watu watakavyoingia katika Uislamu. Akaoa wanawake wengi ili watu waingie katika Uislamu, na baadaye akawalazimisha watu wakuwe Waislamu, akawalazimisha watu wakuwe Waislamu. Na ndipo unaona mpaka wa leo hadithi za Mtume Muhammad ambazo tunazisoma mpaka wa leo zinasema ya kwamba lazima watu wapiganwe ama watu wapigwe mpaka wakubali Uislamu. Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Lulu wa Majani, hadithi ya 9 inasema ya kwamba Mtume Muhammad anaambiwa pigana na watu kabisa, pigana na wao mpaka wakubali Uislamu. Sasa mimi nawauliza wapendwa, dini ya Mungu inawezekanaje watu walazimishwe kwa nguvu, wakati Mungu anaposema ya kwamba ni hiari yako kwenda mbinguni ama kwenda jehanamu, chaguo ni lako? Kwa nini watu wapigwe wakati ambapo wanahitajika waingie kwenye dini? Ndipo mimi ninaposema na ninaona ya kwamba hapa kuna walimu kama Salimu Deda, kuna walimu kama Anwari. Naomba msiondoke, hoja zenu zote tunakuja kwazo, andika zote unapotaka kuandika hapo, lakini hakuna hata moja hatutapita juu yake, tutapita zote. Lakini na hebu sikiliza, na unaposikiliza hoja hii pita ndani, sikiliza, usije ukavaa tena miwani ya bao au huoni.
Tena uweke baba kwa masikio usisikie hii, lazima uisikilize. Hebu soma maneno ya Mtume Muhammad, anasemaje?
Inasema hivi, imepokewa na Abu Huraira
Ndiyo, imepokewa na Abu Huraira.
radhiallahu anhu kuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema,
Aha. Kuwa Mtume wa Allah amesemaje?
nimeamrishwa niwapige vita watu
Nimeamrishwa niwapige vita watu mpaka waseme
mpaka waseme hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah, na atakayesema kuwa hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah atakuwa ameokoa nafsi yake na mali yake.
ndio, ndio. Unaona, unaposilimu lazima ushuhudie ama ushahadie shahada ambayo inasema hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Sasa hapa Muhammad anaambiwa pigana na watu kabisa, wapige watu vita mpaka waamini Allah na wakuamini wewe ni mtume. Sasa kama hii ndio Uislamu jameni, wewe unataka kuniambia ya kwamba leo Waislamu mkiwa wengi Kenya, hii hadithi hamtaitumia ya kwamba baba lazima tusilimu, kama za tusilimu mtupige vita mpaka tuhame, na tukiwa hatutahama mnaambiwa mahali popote mnapotukamata mtuue. Sasa hii ni dini gani hii? Dini ya Mungu haiwezi kaenezwa kwa njia hii. Dini ya Mungu ni ya kuhubiriwa. Watu wanahubiriwa kwa upendo, watu wanahubiriwa kwa upole, na baada ya kuhubiriwa kwa upole na kwa upendo, wao wenyewe wanaamua aidha wafuate ukweli ama bado wabaki kwenye giza. Lakini sasa hii dini ya Kiislamu imeenezwa na Mtume Muhammadi kwa kuwaa wanawake wengi na vile vile kwa kuwapiga watu vita na kuwalazimisha watu lazima wasilimu. Lakini dini hii imeanzishwa na Mtume Mwarabu kama tulivyosema bereni. Kwa hivyo Waarabu ndio wakasilimu, Waarabu ndio wakasilimu wakajaa katika dini hiyo. Kwa hivyo ikawa ni dini ya Waarabu. Hata watu zamani walikuwa wanajua ya kwamba dini ya Waislamu ni ya Waarabu, na ni kweli ni ya Waarabu. Ni vile ambavyo tunaona ya kwamba Waarabu hawa walipoanza kufanya biashara katika nchi za nje ya Waarabuni, ndio wakaendelea kuwasilimisha watu wengine ambao si Waarabu, ambapo wameenda kinyume na Qur'ani. Maana Qur'ani ilikuwa inasema ya kwamba lazima Uislamu uwe wa Waarabu. Ukiona mtu ambaye si Mwarabu leo ni Muislamu, amekosa. Maana hata Qur'ani Muhammad aliitunga ikiwa ni ya Waarabu peke yao. Hebu nisomee Qur'ani 6:92. Ni ya kwamba Qur'ani ilikuwa ni ya watu ambaye ni Waarabu, Maka na hapo pembezoni hapo, Maka, Madina, Maka na Madina, hiyo ndio dini ya Kiislamu. Lakini leo tunasoma kina watu ambaye ni Waluya, wengine ni Wasomali, ambapo wameingia katika Uislamu. Ni hatari kubwa. Wewe Anwari haufai kuwa Muislamu. Wewe Salim Deda haufai kuwa Muislamu. Wewe unahitajika kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni vile unavyodai ya kwamba ati oh, mimi nilikuwa Mkristo, oh, nilikuwa kanisa, unavyohitajika. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi, na hii Qur'ani
Ndio. Umesikia? Na hii Qur'ani
ni kitabu tulicho
yaliyokitangulia,
yaliyokitangulia, na ili uwaonye watu wa mama wa mji
ndio ili waonye watu wa mama wa mji na walio.
Maka na watu walio pembezoni mwake.
Kwa hivyo Muhammad alipoanzisha Uislamu, na alianzisha akiwa yeye ni Mwarabu, alikuwa ameanzisha dini ya Waarabu, dini ya Waarabu ambaye dini hii ya Waarabu ni mali ya Muhammad, ni mali ya Muhammad. Sasa leo unapata watu leo mpaka hapa Kenya wanaendelea kusilimu. Sasa unaendelea kusilimu wakati hata Muhammad mwenyewe anasema dini yake lazima iwe tu ni ya Waarabu na hapo pembezoni mwa Maka. Leo hii ndio mimi nasimama kidete nikisema ya kwamba dini ya Uislamu wale walio ndani lazima wajitayarishe kupotea, kupotea milele. Poteza kitambulisho, poteza passport, lakini usipoteze imani ya kweli. Maana unapokuwa wewe ni Muislamu umepoteza imani ya kweli, ambapo ni hatari kwa usalama. Ndio nikasema Uislamu ni hatari kwa binadamu. Wakati unapokuwa Muislamu wewe unapoteza usalama wako, unapoteza uzima wa milele. Sasa huu Uislamu tunapousoma tunapata ya kwamba umekuja kupinga njia ya kweli iliyonyooka, njia ya Mungu ya kweli ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, hakuna mwingine. Hebu nisomee 14:6 kitabu cha Yohana.
Biblia inasema hivi katika 14:6 kitabu ni cha Yohana, inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Inasemaje? Inasemaje? Ndiyo. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Kwa hivyo Yesu yeye mwenyewe anasema hakuna mtu atakayeingia mbinguni. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Sio Uislamu. Uislamu ni dini sikatai, lakini sio ya kweli na uzima. Ni dini ya Muhammadi, tena ya Waarabu, ambaye ilikuwa haina mwongozo wa kweli wa manabii na mitume. Manabii na mitume hawajawahi kupata mafundisho ya Kiislamu. Ingawa leo utawapata akina Anwari wakiwa na wenzake wakisema ya kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hiyo ni vichekesho na hiyo ni kosa la jinai. Unaposema ya kwamba Musa alikuwa Muislamu unakosea. Unaposema Adamu alikuwa Muislamu unakosea, maana Uislamu ni dini iliyoanzishwa na mtume wa Kiarabu Muhammadi, ambapo mtume huyu wa Kiarabu kwa mujibu wa Qur'ani kitabu chenyewe hajatoa kutoka mbinguni. Kwa nini? Qur'ani 757, hebu soma. Kwanza anaitwa mtume nabii aliye umi, asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa hivyo mwanzilishi wa dini hii ya Kiislamu ni nabii aliye umi, mtume wa Kiarabu ambaye hajui kusoma wala kuandika. Na ndipo unaona Waarabu hawa, maana walikuwa na dini zao kule Waarabuni, walikuwa wakiona kitu kizuri hata dazi wanasema huyu ndiye Mungu wetu, dazi. Sasa wewe unataka kuliambia dini ya Waarabu tena utuletee utuambie hii dini ni ya Mungu tuingie ndani. Ukiona mtu anaingia Uislamu leo ujue ni mtu ambaye sumun bukmun umuyun.
Umyun fahum la yarji'un.
Hao watu ambao wanaingia Uislamu labda wakuwe wana vitu zingine wanaenda kutafuta kule, lakini si kutafuta uzima wa milele abadan. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye amewahi kuoja wokovu ndani ya Yesu Kristo hawezi akawa Muislamu, hawezi. Usidanganywe na mtu ati leo mimi nitoke leo niingie Uislamu. Haiwezekani, hata haiwezekani, hata ukitaka haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu ushajua ukweli. Lakini sasa ukiingia katika Uislamu unaingia kwenye duka ya mtu. Muhammad, hiyo ni duka yake. Amezaliwa masikini, baadaye amekufa tajiri baada ya kupata mali kwenye dini ya Kiislamu. Maana alianzisha ikiwa ndio njia yake ya kupata mapato. Alafu baadaye ndio hii tuna shida tukiambiwa, oh, kuweni Waislamu, tukue Waislamu vipi? Hebu soma hiyo.
Inasema hivi, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi.
Ndio. Ambao wanamfuata nabii aliye umi.
Neno hili
Neno agoja, mimi nataka jina kwanza. Hapa kuna kitu moja, wanamfuata nabii aliye umi. Kwa hivyo Muhammad ni mtume nabii wa Kiarabu, tena ni nabii mtume aliye umi. Teremka na andiko.
inasema hivi, neno hili andiko inaendelea kusema ambao wanamfuata kwao katika Taurati.
Ndio. Naomba andiko. Na naomba unisomee Qur'ani tafsiri ya Farisi. Hiyo ndio nilikuwa nahitaji unisomee hapo, ya kwamba kwanza tuelewane ya kwamba Muhammad ni mtume Mwarabu, tena anaitwa mtume nabii aliye umi. Hebu soma. Kwa nini anaitwa nabii mtume aliye umi? Soma hiyo.
Inasema hivi katika 750 na inasema hivi katika 757 Qur'an inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, kusoma wala kuandika,
Ndio. Soma hiyo. Ndio. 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 Kwa hivyo mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kufanyaje?
wala kuandika.
Basi kwa hivyo kitu ya kwanza, Muhammad ni mtume Mwarabu, anaitwa mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa maana hili jina mtume aliye umi ni neno la Kiarabu, lazima tuangalie maana yake, tafsiri yake ni gani. Naomba unisaidie Qur'ani tafsiri nyingine katika fafanuzi ya hiyo aya, wanasema hilo jina maana yake nini?
Inasema hivi neno hilo pia maana yake ni mtu hasa.
Ndiyo. Ndiyo. Neno hilo mtume nabii aliye umi ni lina maana yake mtume haswa
Inasema neno hili pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu. Basi kwa hivyo kumbe mtume huyu Mwarabu Amepewa mtume nabii aliye umi, maana ako na kitabu ambaye hakijatoka kwa Mungu. Kwa hivyo ndio inaona Muhammad anaitwa mtume nabii aliye umi. Kwa hivyo watu ambaye ni ya Muhammad aliyeanzisha, sio Mungu kaanzisha. Na kwa sababu Muhammad ndiye ameanzisha, hangekuja ambia watu hii dini yangu ni ya shetani, hangesema. Muhammad lazima angesema dini hii ya Uislamu ni ya Mungu. Lakini Mungu hajawahi kusema dini ya Uislamu ni yangu, hakuna. Na kama kuna mahali Mungu amewahi kusema dini ya Uislamu ni yangu, nataka dini ya Uislamu ni ya Mungu. Hata ukimwamsha Muislamu usiku wa manane atakupea Qur'ani 3:19. Hakuna ingine wako nayo. Ndio hawa ambao wanasema chuma yetu iko choboni. Sasa wewe badala ulete hoja unakuja kusema chuma motoni, motoni ndio kusema nini sasa? Hebu soma hiyo kwanza, ilo andiko
Inasema hivi,
3:19. Tena baada ya watafsiri wa Qur'ani wakapata ya kwamba Uislamu sio dini ya haki, walibidi waongeze hapo. Leo nasikia Waislamu wanasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ukisoma Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, hilo neno haki hakuna. Kwa Kiswahili kuna neno haki. Sasa kwa nini mliongeza? Kama hii Qur'ani, kama hii Uislamu, lazima mfanyie ukarabati, lazima mfanyie ukarabati kwa ajili ya muigize watu katika Uislamu. Uislamu sio dini ya Mungu, ni hatari kwa usalama wa wanadamu. Soma hiyo.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ni nini? Kwa hivyo hapa Muhammad ndiye anapigia debe dini hii, anaipigia debe, anasema dini ya Uislamu ni dini mbele za Mungu, sio ya haki. Hebu soma kwa Kiarabu.
Inasema inna dina inda Allahi alislamu.
Ndiyo. Unaona, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hapo kuna jina haki.
Hakuna.
Lakini leo Waislamu wameweka kwenye midomo yao haki. Hilo jina haki Waislamu mlitoa wapi? Muhammad alisahau. Muhammad alisahau, lakini alisema ya kwamba dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Maana ni dini yake ameanzisha, anataka iwe ya Mungu, lazima angeipigia debe, lazima. Lakini ukikuja ulinganishe na manabii waliomtangulia Muhammad, unapata ya kwamba walikuwa na ujumbe mwingine tofauti na ujumbe wa nani? Wa Muhammad. Leo Mwalimu Mutida amezungumzia msalaba wa Yesu ndani ya vitabu za manabii, na akatoa manabii wakitabiri mpaka Yesu ataweza kusalitiwa kwa pesa ngapi. Aliweza kusoma huko kwa manabii, kwa sababu manabii wote walikuwa na habari za kifo cha Yesu msalabani kwa ajili ya wokovu wa dunia. Muhammad wakati alipokuja na dini hii yake akasema Yesu hakufa msalabani. Sasa leo wewe unaposema Yesu hakufa msalabani, hapo ndipo sasa unaingia motoni na chuma chako kiko motoni. Si wacha vile unaniandikia hapo wewe. Wewe sasa ndio chako kiko motoni, kwa sababu wewe unafuata mafundisho ya Muhammad yasiyo ya kweli, kwa sababu ana dini yake aliyeianzisha, na baada ya kuanzisha dini hiyo yake sasa akawasabazia watu. Ndio naona sasa wewe leo ni Muislamu. Wewe leo ni Muislamu kwa sababu haukusoma, haukujua, ulijipata hapo ndani. Sasa uko na nafasi ya kutoka kabla ya Yesu kurudi. Ndio naona dini hii ya Kiislamu, unaposoma kitabu kiko hapa kinaitwa Minhaji Muslim. Minhaji Muslim, unapata ya kwamba imewekwa matisho ya kwamba hata hauwezi toka, ukiingia ni kuingia. Huyo ni murtadi, na murtadi sheria yake ni kuuawa. Sasa dini gani hii ambayo unalazimishwa ukae ndani usitoke, ukitoka unauawa? Kwani kuna nini ndani ambayo hamtaki tujue? Watu wakitoka ndani mnawatishia, oh, tutakuua, tutakuua, tutakuua. Kwa nini? Siwache mtu aende kwa dini yenye anataka, lakini kwa sababu Uislamu sio dini ya Mungu, ndio naona sasa iko na maneno kama haya. Hebu tusomee hapo sheria ya mtu anaitwa murtad, mtu ambaye amehama katika Uislamu. Inasemaje?
Inasema hivi
Ndiyo
inasema hivi, hukumu ya murtad,
hukumu ya murtad.
atatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3,
Aha. Mtu akitoka Uislamu anatakiwa arudi katika Uislamu kwa siku 3, na asiporudi
na asiporudi atauliwa kwa upanga,
atauliwa. Kwa nini?
Kwa upanga.
Mnaona sasa adhabu ndiyo.
Adhabu kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kumbe hayo ni maneno ya Muhammadi, hayo ni maneno ya Muhammadi, ati ya kwamba mtu akitoka katika Uislamu apewe siku 3 arudi. Unaona eh? Na baada ya kukataa kurudi lazima kichwa chake akatwe. Sasa mimi nawauliza jameni, wapendwa, wewe unataka kuniambia dini ya Mungu ndiyo hii yenye uwezi toka? Mungu Hawezi kukulazimisha. Ukitaka kutoka unatoka, ukitaka kuingia unaingia. Lakini hii dini ya Kiislamu lazima ukae. Lazima ukae. Ukitoka tu unashaambiwa nitakukata kichwa. Sasa utatukata kichwa kwa nini? Unalazimishwa muingie. Kama hamtaingia muwawe. Mkiingia mkitoka muwawe. Hii dini ya Uislamu si ya Mungu. Kwa ajili ya vigezo ambavyo tumevitoa. Vigezo ambavyo tumezitoa ni hizi, na unapata ya kwamba katika manabii wote waliotangulia Muhammad hakuna nabii aliyehubiria majini, mashetani wakawa Waislamu. Unajua malaika walipoasi mbinguni, walipodanganywa na yule joka mkubwa anaitwa shetani, kuna kile kiwango cha malaika ambayo waliasi wakateremka na shetani duniani. Hawa majini ambao ndio wanaitwa viumbe vibaya, Mungu amewawekea hukumu yao, hawawezi wakaokoka mtinda. Hata uhubiri kiasi gani, huwezi kuhubiria majini wabatize. Lakini Muhammad alipokuja anasema hao hao mapepo wachafu hao, alienda akawahubiria Uislamu, wakakubali Uislamu. Leo tuko na mapepo ambaye ni Waislamu. Waislamu, kwa nini mkihubiri hamuendagi mkiambiaga watu majini ni Waislamu? Kwa nini? Kwa nini mnaficha hiyo? Simwambiaga ya kwamba, hebu nisomee 40 26 46 Qur'an ya kwamba Muhammad alikuwa anakaa mpaka na majini, na majini ni viumbe ambaye hawaonekani, maana ni mapepo. Jini anaweza ingilia hapa atokele huko, lakini Muhammad alikuwa anakaa nao. Sasa mimi hata najiuliza, alikuwa anakaa na hawa majini wakiwa na mili gani? Paka, nyoka, ng'ombe. Hey. Hii dini ya Uislamu bwana ni dini ya kuwa ya ajabu sana. Na tunasikia katika hiyo Qur'ani 757 inasema mtume wa Kiarabu alimtume nabii aliye umi asiyejua kusoma ambaye atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Na ni kweli Uislamu iko na mafundisho ya ajabu. Unajua watu wakisikia ajabu wanafikiria ni ya kweli. Unajua hata ukitoa nguo uende uchi umefanya jambo la ajabu, ni nzuri. Kusema Uislamu atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu si kusema ni ya kweli, ni maneno ambayo ni ya ajabu ajabu. Hebu soma.
26:46 Qur'ani.
Ndiyo.
Hapo wachawi walipinduka wakasujudu.
29 29 46 29 Qur'an.
49:26
46 29 Qur'an.
inasema hivi katika 46:29 Qur'ani.
Inasemaje? Ndiyo.
Qur'ani inasema, na wakumbushe tulipowaleta kundi la majini
Inasemaje? Ndiyo. Na wakumbuke tulipo kuletea kundi moja la majini.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kufanyaje? Ndiyo. Hey. Hey. Nyamazeni. Hawa wenye wanasema nyamazeni, nyamazeni, msikilize maneno ya Mungu ni majini. Muhammad na majini anawasomea Qur'an. Wewe niambie, nabii yupi aliyepewa kitabu akasomea majini? Leta mmoja hapo. Hakuna except Muhammad. Kwa hivyo dini ya majini leo, yule aliye ndani ya dini ya majini ni Muhammad tu. Lakini manabii wote wa kweli wote, akina Musa, akina Ibrahimu, akina Yeremia, akina Isaya, hakuna nabii ambaye alikaa na majini kuwasomea kitabu chake. Ati Isaya akakawa na majini anawasomea Torati, ama anawasomea Zaburi, ama anawasomea Injili. Lakini Mungu alipotuma manabii walikuja kuweka watu wake kwenye njia sawa, si majini. Majini wamewekewa hukumu yao ni motoni, hawatabadilika, hawatahubiriwa. Lakini sasa leo hata shetani mwenyewe ni Muislamu. Hebu soma hii kitabu kinaitwa Asili ya Majini, soma nani mwandishi. Wameandika hiyo
Mwandishi Dr.
mwandishi,
Ahmed
kumbe huyo ni dokta tena, anaitwaje?
Hassan Sakir
Basi nisomee ukurasa wa 20.
inasema hivi katika ukurasa wa 20.
Ndiyo,
Ni bahati mbaya kwamba
ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
kufanyaje? Ndiyo,
Ni Mtume Muhammad tu
ni Mtume Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha shetani
ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
akawa Muislamu.
Kwa hivyo leo mimi ninapokuambia Uislamu ni hatari kwa wanadamu, ni kwa sababu ndiyo dini ya shetani. Unapoambiwa shetani ni wa dini gani, ukasema ni Muislamu, uko na mahali ya kusoma kitabu cha Waislamu Asili ya Majini, Tunanunua kwenye vitabu kwenye maduka yao, si ati ya kwamba tunatengeneza vitabu, lakini tunanunua kwenye vitabu zao, bookshop za Waislamu ndio tunanunua vitabu hizi, na ndipo tunasema ya kwamba Uislamu ni hatari kwa usalama wa wanadamu. Lakini kuna watu wengine bububu wenye hawajajua, ukiwaambia Uislamu ni hatari, wao wanaanza kukurupukia matusi. Oh, shida na yenu iko jikoni. Oh, tutakufanya hii na hii na hii. Kwa nini unaumia? Kama ungekuwa na hoja ya kupinga hizo hoja, si ungeleta? Nafikiria ya kwamba kwa sasa nataka niweze kutoa andiko moja ambalo litaweza kutusaidia mahali tutakapokuwa salama ni wapi. Hebu nisaidie 6:78 Yohana. Hapo ndipo mahali salama. Muhammadi hawezi kuwa salama watu wakimfuata, hawezi kuwa salama. Lakini Yesu, Biblia inasema ya kwamba walikuja Musa na Elia na Yesu, lakini Musa na Elia walipoondolewa, alibaki Yesu na sauti ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa.
7.
67.
Kitabu cha Yohana.
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia wale tenashara,
Yesu akawaambia wale thenashara, je, nyinyi
je, nyinyi nanyi mwataka kuondoka?
na nyinyi mnataka kuondoka?
Basi Simoni Petro akamjibu,
Ye Simeoni Petro naye akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Basi hata mimi leo siwezi nikamwacha Yesu nikaenda kwa Muhammad. Hata wewe Mtida ukitaka kuondoka nitakwambia utaenda kwa nani mwingine? Maana Yesu ndiye aliye na maneno ya uzima. Muhammad hana maneno ya uzima. Sasa utaenda kwa Muhammad upate nini? Muhammad mwenyewe anasema mimi si kiroja mpya katika mitume. Sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Lakini sasa mimi nakuuliza, unapoona watu wanatoka kwenye dini ya Yesu Kristo wanaenda kwenye dini ya Muhammad, sasa inakuwa ya kwamba wameangamia. Sasa hapa kuna watu waliotaka kuondoka. Yesu akawauliza, hata nyinyi mnataka kuondoka? Wakasema tuende kwa nani? Na wewe ndiye njia ya uzima, wewe ndiye uliye na maneno ya nini? Ya uzima.
Ya uzima.
Kwa hivyo hakuna mahali pengine unaweza ukapata uzima isipokuwa kufuata nyayo za Yesu, isipokuwa kufuata Injili ya Yesu. Ndiyo wakati Biblia inaposema katika Marko 1:15 inasema watu watubu na waamini Injili, sio waamini Qur'ani. Watu watubu waamini Injili. Hebu soma andiko hiyo. Lazima watu watubu na waamini Injili. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, unapoona mtu anaingia Uislamu, jua ya kwamba ameangamia na ameangamia mwenyewe kwa kupenda kwake. Maana wewe fuata Muhammad at your own risk. Hana njia wala hana kwa kupeleka wewe, kwa sababu Mungu hajawahi kumtuma yeye. Ndiye aliyeanzisha Uislamu ikiwa ndiye sehemu yake ya kupata riziki. Soma hiyo.
Akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
Ndiyo. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuamini Injili.
tubuni na kuamini Injili.
Hata mimi leo nawaambia wasikilizaji, kama wewe ni Muislamu, kama wewe ulipanga kutoka kwa Yesu, usimuache Yesu na usimuache uende kwa Muhammadi. Kwa Muhammadi hakuna tumaini, hakuna maneno ya uzima, lakini kwa Yesu kumejaa maneno ya uzima tele tele. Msije mkaingia Uislamu, ondokeni Uislamu, ni hatari kwa usalama wako wa milele. Poteza vitu zingine zote, lakini usipoteze imani yako. Uislamu sio dini ya Mungu. Maana inafundisha mpaka Yesu si mwana wa Mungu, inafundisha Yesu hakufa msalabani. Kwa sababu hiyo lazima tuikatae na tena tukatae hadharani. Kataa mbele yao. Huwezi kuenda leo tuende kwa choo. Ati kwa choo tuanze kusema Uislamu si dini ya Mungu. Tunaambia nani kwa choo? Ama tuende msituni tuanze kusema Uislamu si dini ya Mungu. Tunaambia nani msituni? Tunasema mbele yao. Tena tunasema kwa hoja, tena hoja za msingi. Vitabu tumesoma, hatujaandika sisi. Tumenunua kwa pesa zetu, tena zao. Na kama nilivyosema jana, tuko na Waislamu wasiosoma. Wanachukua magazeti tu wanasoma, wanachukua Biblia wanasoma, lakini wameshindwa kusoma vitabu zao. Kwa hivyo wapendwa, ninataka niweze kuarifu kitu moja, ya kwamba tuko hapa katika studio hii, na studio hii mlango imefunguliwa, hakuna mtu yeyote ambaye anakatazwa. Wewe ni Muislamu, unataka kuleta hoja za msingi, tunaomba uje kwenye studio hii ikiwezekana. Na hapa mtu atakayeingia kwenye studio hii Akuwe ameweka jaziba kando, matusi kando. Hapa ni hoja zenye zimeandikwa kwenye vitabu. Sasa nafikiri ninaweza nikamalizia hapo ndugu zangu, labda kama kuna mtu mwenye anaweza ongea kama ndugu yangu Paulo, maana Paulo amekuwa Muislamu kwa muda mrefu. Paulo amelelewa katika Uislamu na amezaliwa na wazazi wa Kiislamu, lakini ameweza kuuacha Uislamu na kuwa Mkristo. Paulo, una jambo la kusema katika mada ya siku ya leo?
Asante kwanza mwalimu wangu, maana umefundisha na wakuelewa wameelewa. Labda ningelisema tu kitu kidogo, maana umetoa ushahidi na hii ushahidi ni kweli kwa andiko uliotoa ya kusema kwamba Uislamu ni dini ya Waarabu, lakini cha kushangaza leo unapata watu weusi wanafata Uislamu. Na tunapoangalia katika Qur'ani 12 aya yake ya pili inasema inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili muwe na akili. Sasa swali leo tunapata Mluya anaenda hapo, mwalimu, na uelewe kwamba Allah hasikii ingine lugha isipokuwa Kiarabu.
Kiarabu peke yake.
Sasa wewe kama Mkikuyu unaenda hapo, Kiarabu hujui, ni lugha gani utaenda nayo mbele ya Allah ili akusikie?
Masikitiko makubwa sana.
Unaona, hii ni mtihani. Na katika Uislamu kuna siri nyingi ambazo wanatuficha. Umetusomea katika kitabu ya Waislamu inayoitwa Asili ya Majini, ukurasa wake wa 20, ya kwamba shetani ni Muislamu. Lakini tokea nilikuwa Muislamu na mpaka jinsi nilingoja napokea Kristo, hakuna siku nilisikianga shekhe anasema leo tunatafuta zungumzia ndugu yetu shetani. Mbona wafiche ndugu yao? Na ni ndugu yao, na Qur'an nasema Waislamu wote ni ndugu. Lakini maana sisi Biblia iko wazi, mtu yoyote anaweza jisomea ili aelewe. Na ndiyo maana wakati tunapoangalia sisi tuliacha Uislamu na tunataka tutangazie wale ambao ni Waislamu ya kwamba wasikae katika msimamo wao, lakini watafute maandiko wasome.
Naam.
Maana watakaposoma maandiko watapata kuelewa kweli. Maana ukichangia imani moja na shetani, labda nikuulize mwalimu wangu, shetani tunajua kwamba hukumu yake ni kuchomwa.
Naam.
Sasa wale ambao wanachangia imani moja na shetani, unaona watakuwaje?
Kwanza ninapozungumzia Waislamu pamoja na dini hii yao, ni ya kwamba bila wasiwasi wala bila kuogopa wamo katika mashakani, kwa sababu dini yao shetani yumo ndani. Na sisi tunasema ni vitabu zao vimesema ya kwamba shetani alisilimu na majini walisilimu. Kwa hivyo dini ya Uislamu ni dini ya majini, dini ya Uislamu ni dini ya shetani. Kama vile hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu, hakuna Uislamu bila majini, hakuna Uislamu bila shetani.
Kweli.
Kwa hivyo lazima shetani awe, lazima majini wawe, ndio kuwe na Uislamu. Lakini katika Ukristo ni Roho Mtakatifu tu wanahitajika wawe naye, wakuwe waumini wa kweli. Yesu anasema sitawaacha mayatima, bali nitamuletea msaidizi mwingine wa kukaa nanyi, naye ni Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa sababu haumuoni, lakini nyinyi anakaa ndani yenu hata milele. Kwa hivyo hakuna mahali pengine pa usalama isipokuwa ndani ya Yesu. Lakini katika hali hiyo, Waislamu ambaye pengine wanaweza kutusikiliza wanaweza wakaelewa ya kwamba shetani ni Muislamu na wamo katika hatari kubwa, maana shetani hatima yake ni motoni tu. Sasa kama shetani ni Muislamu na hatima yake motoni, sasa itakuwaje tena Waislamu wenyewe?
Oh, asante sana mwalimu, unaweza kunifahamisha kitu, na labda ningelisema kuambia wasikilizaji na watazamaji wanaotufuata, Uislamu ni dini inayojengeka kwa vitisho. Maana katika Uislamu wanakuambia ukitoka utauawa, maana wanajua kwamba lazima nyinyi wote mkusanyike ili mwende mchomwe. Ukitoka unapata neema ya kupata uzima. Lakini acha nikwambie ndugu yangu unayenisikiliza, ukiwa Muislamu, ukiwa nani, usiwe na imani ya kusema kwamba Waislamu hawawezi okoka. Maana mimi ninayoongea na wewe nilikuwa Muislamu na Uislamu nimeusoma, lakini mwishowe nilijua kuwa Uislamu ni kama vile kupata ajali.
Yaani jinsi unavyoona gari inapata ajali ndio kuwa Muislamu. Kwa hiyo tunakukaribisha kwa Kristo. Kwa Kristo kuna uhuru wa imani. Kwa Kristo kuna uzima wa milele. Pia katika Ukristo utajua kweli na kweli itapata kukuweka huru, wala hakuna mtu atakayekutishia kukuua. Afadhali ufe duniani lakini mbinguni uwe na uzima wa milele. Asanteni sana.
Amin.
Mwalimu wangu Mutinda, nafikiri ya kwamba umenyamaza sana na tumepeperusha mada ambayo inasema Uislamu ni hatari kwa usalama wa binadamu.
Kwa kweli ni mada nzito sana na nimeifuatilia sana, na ninaona kuna ndugu hapa kuna swali, anaitwa ndugu Emmanuel Mzaro.
Naam. Emmanuel.
Anauliza, je, ni kweli dini hii ya Uislamu ilikuwa dini ya Adam kama wanavyodai Waislamu? Tufahamishe mwalimu.
Kwanza haya ni madai ya Waislamu, na mimi huwa nasema ya kwamba mdomo hailipiwi kodi. Yaani mdomo inaweza ikasema lolote ambayo inahitajika.
Kweli
Lakini kitu ambaye utaweza kupata huo mdomo uwe na kigugumizi ni wakati ambapo utaweza kumchallenge yule mtu katika ile hoja. Kwanza, kitu ya kwanza, Uislamu leo wanaswali swala 5 kwa siku. Waislamu wa leo wanaangalia kibla ya Maka wanaposali. Swali sasa, Adam wapi akasali swala 5 kama Waislamu? Adam wapi akaangalia Maka akisali? Adam wapi akafunga saumu? Haya ni ibada za Kiislamu ambazo kwenye Adam hatuzioni. Sasa Adam alikuwa Muislamu kwenye ibada ipi? Unaona eh? Tunaposoma kitabu cha Mwanzo, katika Mwanzo 6 tunapata ya kwamba pale kuna wana wa Mungu ambao wanaandikwa pale, lakini tunapokuja kwenye Qur'ani ambayo ni ya Waislamu wanasema Mungu hawezi kuwa na wana. Sasa inakuwaje hawa mabwana wawe Waislamu wakati wanapoamini Mungu ana wana? Tunaona ya kwamba haya ni madai ya Qur'ani, ambapo nilisema jana maneno ya Qur'ani ni ushahidi wa mtu mmoja ambaye huyu mtu mmoja ni Muhammad. Kwa hivyo tunaweza tukasoma andiko ndani ya Qur'ani likasema Adamu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu. Lakini swali ni je, kitabu kingine kipi kinachosema hivyo kama si Qur'ani peke yake?
ni mtihani pale,
Hapo ni mtihani. Kwa hivyo haya madai ya Qur'ani ni ya uongo, na ili isemekane ni ya kweli, walete kitabu kingine chochote kiseme Adam alikuwa Muislamu.
ili tukuwe na mashahidi wawili.
Ili tukuwe na mashahidi wawili.
Kwa hivyo hatuwezi tegemea Qur'an kabisa.
Hatuwezi kutegemea Qur'ani, maana Qur'ani mwenye ameandika ni mwanzilishi wa Uislamu Muhammad. Tumekuja tukatoa tukasema maandiko tumeyatoa na tukatoa ushahidi ya kwamba mwanzilishi wa dini ya Kiislamu ni Muhammad. Na sasa kama Muhammad ndiye mwanzilishi wa dini ya Kiislamu, hangesema dini ya Kiislamu ni ya shetani na anataka watu waingie ndani. Alisema ni ya Mungu na akaanza kupigia debe. Musa alikuwa Muislamu, Adamu alikuwa Muislamu. Lakini tunapokuja kwenye hoja ya vitabu vilizotangulia tunapata ya kwamba maneno hayo ya Muhammad haiko huko. Kwa hivyo haya maneno ya Muhammad ya Qur'ani si ya kweli.
Kwa hivyo tunachosema ni kama Mwalimu Ndasha ufungue dini, hawezi sema hiyo dini ni ya shetani, kwa maana hiyo dini ni yako.
Siwezi. Ni yangu.
Kwa hivyo kwa njia yoyote ile utaonyesha Musa ni wa dini yako, manabii wote ni wa dini yako, Yesu ni wa dini yako, lakini ni ushahidi wako.
Ehe. Namna hiyo. Namna hiyo. Na naomba tusome kitu hapa.
Naam.
Hapa katika kitabu hiki kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 18.
Aha.
Kuna maneno ambaye yako hapa ambaye anasema nani Muislamu wa kwanza. Maana hapa wanasema ya kwamba Adam alikuwa Muislamu.
Kweli.
Lakini vitabu vyao vinasema Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Hebu soma.
Inasema Muislamu wa awali kabisa.
Muislamu wa awali kabisa ndiyo huyu Bibi Hadija binti Huwaili,
Inasema hivi, Bibi Khadija binti Khuwailidi pamoja na watoto wake aliowazaa na Mtume, aliowazaa kwa wanaume zake wawili wa mwanzo, wale aliowazaa na Mtume, baadhi yao walikuwa wadogo bado hawajui ukafiri wala Uislamu, lakini alivyosilimu mama yao Ndivyo kama wamesilimu wao, kwani waliondoka juu ya Uislamu tu.
ndiyo. Ndiyo. Maliza. Maliza. Twende.
Mtume aliamrisha ibada ifanywe. Inaendelea kusema hivi, akawa ndiye Muislamu wa kwanza kabisa.
Akawa ndiye Muislamu wa kwanza kabisa.
Inasema hivi,
Hey.
na bibi huyo alisilimu siku hiyo hiyo, akafanya ibada na Mtume usiku ule ule kabla ya mtu yoyote ulimwenguni.
Hapo ndiyo kwenye point.
Huyu
Kabla ya mtu yoyote ulimwenguni. Wacha niweze kusoma kitabu kiko hapa. Anaitwa Wakeze Mtume Wakubwa, Wakeze Mtume Wakubwa, ukurasa wa 12. Inasema hivi. Lakini alipokuja siku hiyo Bwana Waraka alikuwa akashakufa. Akawa Bibi Hadija ndiye mtu wa mwanzo kusilimu siku hiyo. Hakutaguliwa na mtu yoyote, la Saidina Abubakar, la Saidina na wengineo. Yeye Bibi Hadija ndiye Muislamu wa mwanzo ulimwenguni, ndiye mfunguzi aliyefungua mulango kwa mguu wa heri. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza kabisa ni mwanamke ambaye ni Hadija. Hiyo ni vitabu za Waislamu. Sasa itakuwaje tena Adabu ni Muislamu? Nafikiri ameelewa ya kwamba Muhammad ni kudanganya na danganya, mke wake ndiye Muislamu wa kwanza.
Nafikiri imeweza kueleweka na ni ushahidi kupitia vitabu. Kwa maana kuna kitu ambacho tunaamini sana, ushahidi wa vitabu. Kwa maana hadithi, naamini mwalimu, ni hatari sana. Kwa hivyo mtazamaji wa kipindi chetu katika mtazamaji wetu katika kipindi cha chetu katika studio yetu ya Biblia Nuru ya Dunia, tunakushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza kipindi hiki, na ninaamini ya kwamba Mwalimu Ndasha pamoja na walimu wengine watakuwa pamoja nasi wakiendelea kutuarifu habari za imani hii. Na mwalimu, sijui labda watu wanapoendelea kuuliza maswali, kuna jambo ambalo limeweza kuwekwa katika mawazo ya watu wengi ya kwamba kwa sababu Yesu alisujudu, Yesu alikuwa Muislamu. Habari hizi mwalimu, namna gani?
Habari hizi za nani?
Yesu alisujudu akiomba.
Kwanza kitu ya kwanza, kuna kitu moja ambayo watu wengi hawajui ni Kiswahili.
Naam.
Na linapotajwa jina kusujudu, kuna watu wanachukulia tu ya kwamba lazima mtu ainame kama vile Waislamu wanainama ndiye awe amesujudu.
Aha. Kweli?
Lakini nataka tuweze kujaribu kulifafanua hili jambo ya kwamba kusujudu sio lazima uwe umeinama. Unaona eh?
Mhm.
Kwa mfano, kuna jina linaitwa kifurifuri.
Kifudifudi ile. Aha.
Tunaposoma kifurifuri ama kifudifudi, lazima kifua kiwe chini, kimelalia chini, tumbo iwe imelala chini, mgongo iwe imeangalia juu, alafu mikono iwe iko flat.
Aha. Naam. Kweli? Kweli? Kweli. Flat.
Sasa huyo ndio mtu ambaye ameanguka kifurifuri ama kifudifudi.
Kweli. Kweli.
Lakini unaposoma maandiko, kwa mfano, hebu nipe Samueli, Samueli wa pili 22:14, unapata pale kuna mtu aliyeanguka kifurifuri na akawa amesujudu, na bila kupinga ama bila kutafuta ubishi, uende kwenye kamusi yoyote ama mtu yoyote anayejua Kiswahili, kuanguka kifurifuri ama kifudifudi sio vile Waislamu wanavyoanguka. Ni tumbo chini, mgongo juu, pamoja na kifua, mikono ikiwa flat. Hebu soma nisikie.
22, 14:22.
12. Ndio.
Kitabu ni cha Samueli wa pili.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 14:22 inasema hivi, naye Yoabu akaanguka kifulifuli
Ndio. Inasemaje? Ndio. Naye Yoabu akaanguka kifurifuri hata nchi.
hata nchi, akasujudu.
Unaona mwalimu wangu Mutinda, huyu Yoabu ameanguka kifurifuri, akaanguka chini na akawa amefanyaje?
Nimeona. Aha. Naam. Amesujudu.
Amesujudu. Sasa nani ambaye anakuja leo atuambie kuanguka kifurifuri ni kama vile Waislamu wanavyoanguka?
Kwa hivyo hata dhana ambayo imewekwa ni ya kwamba Waislamu hawasujudu.
Kwa hivyo kulingana na hilo andiko,
Katika kama tungesema kusujudu ni hilo andiko tunalitumia, ina maana hata Waislamu wenyewe hawasujudu.
ni hilo andiko, tungesema hawasujudu, hawasujudu
Wanawekelea tu jina wanasujudu, na kumbe hawasujudu. Maana huyu alisujudu kwa kufanyaje?
kwa kuanguka kifudifudi.
Kwa kuanguka kifurifuri. Unaona eh?
Kwa hivyo ni lazima pia tukiangalia andiko hilo la Yesu, lazima Waislamu watuambie Yesu aliposujudu alisujudu kwa njia gani?
Sasa wao wanategemea Biblia ya Kikuyu ama Biblia ya Kiingereza kwa sababu wanasikia kwamba paji yake iligonga chini ama iliguza chini.
Kweli? Aha. Aha.
Lakini wana shida ya kwamba mtu akiwa ameanguka kifurifuri, tumbo chini, mgongo juu, bado paji itakuwa imeguza chini.
But paji na guza chini.
Lakini sasa ile kitu ambayo wanasahau ni ya kwamba hata ndani ya Qur'ani yenyewe inaleta tena hoja ingine ya kwamba kusujudu si kuanguka vile wanavyoanguka.
Aha.
Hebu nisomee Qur'ani 22 18:22.
Na nafikiria mada hii ni tamu, sijui kama mtazamaji akiwa pale nyumbani anasikiliza mada hii.
Na mtazamaji, nafikiri ya kwamba sijui tunahitaji mtuambie kama pengine tunaenda sawa sawa, mna enjoy mada zetu, mnaelewa kile ambacho tunafundisha ama mnaona namna gani? Maoni yenu ni muhimu sana kule kwenye comment. Hata kama wewe unatazama, ni vizuri ukacomment tukaona mahali ambapo tunaweza tukarekebisha, na kama kuna mahali tunaenda sawa ukatuambia hapo mko sawa, lakini mnaweza mkarekebisha hapa. Kwa hivyo tunaomba muweze kuongea, msiangalie tu, lakini mnaweza mkaongea. Walio na maswali wakatuuliza na tutaweza kubarikiwa. Soma hiyo andiko 22:18.
22:18 inasema hivi katika 22:18 Qur'ani aya
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Mwalimu unaweza msaidia na mic kidogo sauti isikike.
Oh, naam.
mahali hapo 22:18 Qur'ani
Ndiyo.
inasema hivi: Je, haoni ya kwamba
Inasemaje? Je, hamuoni ya kwamba
Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni
Mwenyezi Mungu kinamsujudia kile kilicho mbinguni
na kilichomo ardhini
na kilichomo ardhini, jua na mwezi na nyota na milima?
na jua na mwezi na nyota na milima na miti?
Unaona, milima inasujudu, miti inasujudu, wanyama wanasujudu, kila kitu kilicho duniani na chochote kilicho mbinguni zote zinasujudu. Sasa wakati gani umewahi kuona ng'ombe imesujudu kama Waislamu? Wakati gani umeona milima imesujudu kama Waislamu? Wakati gani miti imesujudu kama Waislamu? Kwa hivyo jambo hili la kusujudu ni tendo ambaye mtu ananyenyekea mbele za Mungu. Lakini hata vile ukisoma kwenye Qur'ani, katika nafikiri Qur'ani 10:47 ama 47:10 nafikiri 10:47 inasema ya kwamba wa Qur'ani inasema kila umma una ibada, una kawaida za ibada zao, ya kwamba kila umma ulikuwa na ibada zao, kila umma ibada zao. Sasa Waislamu kama umma wenu una ibada ya kusujudu kuanguka chini, sasa unakujaje kutuambia umma wa Musa ulikuwa na ibada kama yenu? Hebu soma hiyo. Weka microphone kwa mdomo.
Inasema hivi: na kila umma ulikuwa na mtume, basi anapofika mtume wao
Na kila umma ndiyo aha,
wakamkadhibisha, huhukumiwa baina yao kwa uadilifu.
ndiyo. Unaona, kila umma walikuwa na mtume wao na ibada zao. Sasa kile ambaye nafikiri mwalimu wangu Mutida ni ya kwamba kusujudu ama Yesu kusujudu si kigezo sa kusema Yesu ni Muislamu. Unajua, nilimsikiliza mwalimu mmoja Tanzania anaitwa Mazinge ambao namtaka sana. Namuhitaji sana huyu mwalimu Mazinge, ni mzee, ni wa zamani, ambaye alisema ya kwamba Yesu ni Muislamu. Alipokuwa anaulizwa Yesu ni Muislamu kwa sababu gani, akasema si unajua alisujudu. Sasa mimi nikasema ya kwamba kuna wengi sana tunaona wanasujudu ambao hata si Waislamu. Pengine kuna makanisa fulani ambaye yanainama vile kuinama kama Waislamu. Kwa nini wale hawajawahi kutuambia ni Waislamu na wanaenda kanisani bado? Si ni mtihani mkubwa? Kwa hivyo nafikiri hiyo swali nimeweza kulijibu.
Mwalimu, na hata tukiangalia ibada ya watu wanaoitwa Shaolin au watu wa kucheza mchezo za ngumi, katika ibada zao huwa wanasujudu. Mbona tujawahi sikia Waislamu wanasema hawa wa Shaolin sababu wanainamisha kichwa chini nao ni Waislamu? Hii ni jambo ambalo linaweza kuja, maana Uislamu ni dini ya kukopi. Wanataka watulazimishe kwa nguvu kwamba manabii wote walikuwa Waislamu.
Naona kuna swali hapa linaulizwa, je, Uislamu unafundisha uchawi? Tufahamishe mwalimu. Uislamu kama unafundisha uchawi? Kwa kweli mimi ningetaka niweze kutoa andiko katika Qur'ani 2:102. Andiko hili ndilo nitaweza kulijengea hoja yangu ya kwamba Waislamu Mungu wao alitumia malaika wake kuteremsha uchawi. Kwa hivyo Waislamu waliteremshiwa uchawi. Na mimi sio mimi ninasema, ni Qur'ani. Hebu soma.
Inasema hivi: wakafuata yale waliofuata mashetani,
Ndiyo. Ndiyo.
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Ndiyo.
Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndiyo waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Aha. Ndiyo. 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 Aha.
Na uchawi uliteremshwa kwa malaika wawili,
Unaona, katika dini ya Kiislamu hakuna malaika mbaya, wote malaika ni wa Allah. Lakini nasema na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili, nani nani?
Haruta na Maruta.
Kwa hivyo dini ya Kiislamu wanaamini ya kwamba Haruta na Maruta ambaye ni malaika wa Allah waliteremsha uchawi, na kama waliteremsha uchawi, basi wale walioteremshiwa uchawi ni Waislamu. Kwa hivyo Waislamu kuna malaika wao wanawateremshia uchawi. Soma fafanuzi yake
Fafanuzi yake inasema hivi.
inasemaje?
Inasema hivi.
Ndiyo,
Suleimani anayetajwa hapa
Suleimani anayetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
ni Nabii Suleimani. Mayahudi wanaitakidi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Ndiyo. Aha. Maliza.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu.
Basi unaona hakuna andiko lolote unaweza lisoma kwenye Biblia iseme hawa wachawi wa Kikristo. Lakini hapa tunapata ya kwamba Qur'ani inasema hawa wachawi wa Kiislamu, kwa sababu Mungu wao aliteremsha uchawi kwa Maruta na Haruta. Haruta na Maruta waliteremsha uchawi. Sasa hiyo Qur'ani inasema hawa wachawi wa Kiislamu. Kwa hivyo kuna Waislamu ambaye leo wanaweza wakawa wachawi. Kwa sababu gani? Mungu wao kawateremshia uchawi. Hebu nisaidie Qur'ani 12:106. Utapata ya kwamba utakapokuwa Muislamu lazima uwe mshirikina. Ukiona Muislamu ambaye si mshirikina amekataa Qur'an. Hebu soma tusikie.
12:106.
Ndiyo.
Haya hata petu hapa tunayo,
Haya hapa petu tunayo.
japo tunaufata Uislamu
Japo tunaufuata Uislamu
lakini tunatia ushirikina pia.
lakini tunatia ushirikina pia. Kwa hivyo mule ameuliza kama Uislamu unafundisha uchawi. Ni kweli Uislamu unafundisha uchawi, na ndio tukasema ni hatari kubwa kwa wanadamu. Karibu sana mwalimu.
Asante. Ninafikiria mtazamaji wetu, mada imeweza kueleweka sana, na ninafikiria tunapokea comment zenyu na sauti tutaweza kuishughulikia. Ni kwa sababu tuko na matatizo chache chache, lakini kwa neema za Mungu, Mungu ataweza kutujalia katika hali ya sauti. Nafikiria fundisho hilo limeweza kueleweka na mwalimu ameweza kutuonyesha ya kwamba dini ya kweli kwa kweli ni Ukristo na Uislamu mwisho wake hauna uzima wa milele. Basi nafikiria mwalimu, labda utoe wito wako wa mwisho kwa yule ambaye anasikiliza, kwa maana ninaona kuna dada ambaye ametuma comment akisema ya kwamba kwa wale wasiojitambua wataweza kupotoshwa. Sijui utasemaje kwa ajili ya comment hii ya Skela Milanzi, japokuwa mimi nimeona ya kwamba mada imekuwa wazi ya kwamba watu wamfuate Kristo na watu wahame katika Uislamu. Ama mwalimu unasemaje?
Wacha niweze kutumia mikrofoni hii. Kwanza ninataka niweze kuzungumzia watu ambao wanasikiliza hoja na hawana upendeleo. Maana kuna watu ambaye hata uwahubirie namna gani bado wameshikilia kile ambacho wameshikilia, hawawezi wakaachilia. Lakini ninaweza nikazungumzia kwa wale ambao akili zao zinafanya kazi na wamesikiliza mada, na kama inawezekana wanaweza wakatafuta vitabu hizo ambazo tumesoma wakaangalia kama ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kuna wafuasi wengi ambao ninawaona hapa ni Waislamu, lakini bado wamenyamaza, wako kimya na hawajatoka tangu tulipoanza, wanasikiliza. Kitu ambaye ningetaka niwaulize ni ya kwamba muda muda upo bado ya nyinyi kuweza kurekebisha Mkaachana na hii dini. Inawezekana dini hii kwa juu inaweza kuwa inaonekana tamu ama inaonekana safi, lakini utakapoichimba kwa ndani, hapo ndipo utajua ya kwamba kuna jambo fiche ambao hata wewe kwa msikiti huwa unaenda, lakini haujawahi kuambiwa maneno kama haya ambayo tunayasoma. Sisi hakuna kitu ambaye tunaweza kubali kukisema ambacho ni cha kuwekelea. Hata tukihubiri kwa uongo, bado Mungu wetu atatuhukumu sisi tumedanganya. Kwa hivyo hatuwezi tukadanganya, lazima tuseme ukweli. Hata kama ukiwa mchungu, lazima tuuseme kwa ajili ya kuwaokoa wanaopenda kweli, ili wawe kweli kweli, wale wawe kuru kweli kweli. Kwa hivyo kama wewe unayenisikiliza hapo, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, Waislamu pamoja na Wakristo na wale wote ambaye hawajajiunga na ukweli huu, muda uko wa kupeana nafsi yako kwa Mungu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na hakuna mahali pengine. Ukiangalia dunia hii inaenda kufika mwisho wake, historia ya ulimwengu huu inaendelea kufungwa. Wewe jikabidhi mikononi mwa njia ya kweli, ndipo uweze kuwa salama. Hata utakapoingia kaburini, uweze kuingia ukiwa mwenye tumaini la ufufuo wa kwanza, maana kuna wale watafufuliwa kwa ufufuo wa pili na sehemu yao ni kwenye moto wa jehanamu. Usije ukawa miongoni mwa watu kama hao, maana watapotea milele na milele. Afadhali wewe ukubali kukaa na watu ambao hata kama sio wengi ni wachache, hata kama hawana umaarufu, hata kama hawana utajiri, lakini ni watajiri wa neno la Mungu. Karibu na Mungu aweze kuwabariki sana. Ni sisi ni Wakristo, tunampenda Yesu na tumeweka studio hii kwa ajili ya kupeperusha mahubiri yetu, na tuna imani ya kwamba itaweza kuwafikia wengi ambao hatungeweza kufika mpaka nchi ambazo wako, lakini kwa kupeperusha mahubiri haya kwa njia hii inaweza ikawafikia na Mungu aweze kuwabariki sana. Tunawapenda tena sana. Asanteni na God bless you.
Ninashukuru sana Mwalimu Ndasha pamoja na Mwalimu Paulo kwa ajili ya kuwa pamoja nasi katika studio. Nawe mtazamaji wetu, Mungu akubariki sana pia kwa ajili ya kusikiliza mafundisho. Na mwalimu, ninaona comment zinazidi kuingia, ni kuonyesha kwamba watu wanafuatilia.
Nafikiri kuna mtu ambaye anasema hamna kazi ya kufanya.
Ni comment pia ile naiona pale ya JR Ochuboy.
Nafikiri angejibiwa kwa sababu bado hii ni kazi tuko.
Hii ni kazi.
Hii ni kazi lakini ya Mungu.
Ni vile hatujalala, unajua kulala ndio kutokufanya kazi eh?
Hatujalala, tuko bado kwenye kazi.
Tuko kazi.
Tuko kazi tena ya Mungu.
Si hata watu wa Citizen wako kazi lakini. Kwa hivyo tunashukuru sana ndugu yetu Ochuboy, labda haukuelewa kazi ni nini, lakini pia hii ni kazi. Mungu
Kuna mwingine hapa anaitwa Abdalla Timim, ametuita wajinga. Nafikiri ni vizuri kumjibu. Kitu ya kwanza, Abdalla, nafikiri unahitajika kujua ya kwamba Waislamu ndio wajinga kwa mujibu wa maandiko ya Qur'ani. Hakuna mahali popote Wakristo ni wajinga. Hebu nipe Qur'ani 2:104. Naomba usikie Qur'ani nasema Waislamu ndio wajinga. Wakristo si wajinga kabisa na hakuna andiko kama hilo. Hebu sikiliza Qur'ani 2:104 vile inavyokujibu Abdalla Tamim.
Inasema hivi katika Qur'ani 2:104, enyi mlioamini, msiseme raina,
Nasemaje? Ndio. Waislamu wanaambiwa wasiseme laina
bali semeni dhurna.
bali semeni dhuluna. Hebu soma fafanuzi yake.
Nasikilizeni. Inasema hivi, Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume
Ndio. Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia mtume, yaani Waislamu walikuwa wanamwambia mtume raina, ndio kama
raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani
ndio ndio nani hao?
sisi Waislamu ni wajinga.
Kumbe Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani ni nani?
Wajinga.
Sasa kama wewe ambao unajiita Abdalla Timim, tunaomba andiko wa Kristo ni wajinga. Tumekupa andiko Qur'ani nasema Waislamu ni wajinga. Kwa hivyo wewe umetuita wajinga kwa mujibu wa andiko gani? Kuna mwingine naye anasema ya kwamba ati ya kwamba hatuna hoja ni kelele. Unajua mtu akiishiwa anajaribu, ama mtu akizama baharini huwa anashikilia pofu akifikiria itamuokoa. Sasa huyu jamaa amezama ndani, anataka kuokolewa. Kuja kwa Yesu utaokolewa ndugu yangu.
Ninashukuru sana kwa ajili ya fundisho hilo. Na ninashukuru Ninaona hata ndugu Edward Ramogi, Mungu akubariki sana, ameweza kutuma aya ya Qur'ani 2:104 akisema ya kwamba Waislamu waweze kusoma andiko hilo ambalo limeweza kusomwa na Mwalimu Ndasha. Basi ningependa tuweze kumaliza kipindi hiki, na ningependa nimuombe Mwalimu Paulo aseme kitu kisha tuombee tumalize. Karibu mwalimu.
Na tunawatangazia kwamba leo tuko hapo mpaka usiku, mpaka saa 3 ya usiku ndio tutakapotoka online.
Naam. Asanti. Basi pokea tangazo hilo ya kwamba leo tuko hapa hapa mpaka saa 3 usiku. Kwa hivyo endelea kufuatilia vipindi hivi na Mungu atakubariki sana. Paulo, unasemaje kwa mtazamaji wetu?
Mi sina neno nyingi ya kuambia watazamaji wanaotufuatilia, lakini ni kuambia tu waendelee kushare hizi video, waendelee kucomment. So wengine ingieni hapo kwa YouTube, andika Biblia Nuru ya Dunia, utaona hapo kuna kuja mahubiri. Subscribe mahali hapo, like na kucomment, sambazia wengine, maana kazi ya kuhubiri waweza hubiri kwa kusambazia wengine, na sisi tunahubiri kwa kuweka maneno. Barikiwa sana.
Asante sana. Na Mungu aweze kuwabariki sana. Samuel Kipsogei Kipkosgei, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuendelea kutufuatilia. Basi mwalimu, unaweza tuombea alafu tumalize kipindi.
Tuombe. Mfalme mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana, maana ilikupendeza tuweze kumaliza ama kupunguza kazi hii. Bwana, tunahitaji wale wote wanaosikia, acha neno hili lipenye katika roho zao, hasa rafiki zetu wa kibinadamu Waislamu. Tunakuomba Bwana uweze kuwaokoa, maana watakapokujua ni kwako ndiko kuna uzima wa milele. Endelea Bwana kukuza kazi hii, endelee kuwa kubwa, ipenye katika pembe nne za dunia, watu wengi wakujie kwako, maana wewe ndiye Mungu na wewe ndiye mkubwa tunayetegemea. Katika janga hili la korona Bwana, tunahitaji ungeliendelea kutulinda na kutuchunga kila mahali tunapokuwa tukitembea, tukirimie afya iliyo nzuri. Hata wale wanaougua katika hospitalini Bwana usingewapitia. Wengine Bwana wanaishi katika hofu, na tunajua ni kwako tu ndipo kuna salama yetu. Usingetuacha Bwana, lakini mkono wako ya uponyaji endelea kuidhihirisha kila itwayo leo. Ikikupendeza Bwana, tuondolee magonjwa hii, maana hatukulazimishi, lakini utatenda jinsi unavyotaka. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amina. Mungu aweze kuwabariki sana na tuendelee kufuatilia vipindi hivi. Siku ya leo tutakuwa hewani mpaka saa 3 usiku. Mungu awabariki sana na Mungu awajalie neema. Asanteni sana.